Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika maendelezo wa habari, burudani na matukio. Naam, na hapa ni Hatua TV, sehemu yako sahihi ya kupata habari, burudani na matukio. Na leo tumepokea taarifa ya kusikitisha sana. Ni tukio ambalo wengi kwa namna moja ama nyingine hatukulitarajia. Taarifa kutoka vyanzo mbalimbali ambavyo vimejaribu kututumia jumbe na baadhi ya picha. Imetoka katika wakati mgumu sana kukubaliana na hizi taarifa, lakini huo ndio ukweli ambao tumepenyezewa na chanzo cha jirani zaidi. Ni taarifa ambayo kiuhalisia inaumiza moyo na inavunja moyo kabisa, hususan kwa wale ambao tunaamini katika burudani, lakini pia tunawaamini katika vijana wanaopambana, wanaojituma, lakini pia wenye kuliwakilisha taifa letu mbali zaidi. Inakumbukwa na ifahamike kwamba weekend hii kulikuwa na show nyingi sana nchini Tanzania, lakini kubwa zaidi zilikuwa ni show mbili ambazo ilikuwa inahusisha show ya Komaa iliyofanyika viwanja vya Tanganyika Packers, lakini na show nyingine ilikuwa ni ya iliyofanyika ile inasema Bata la Dar iliyofanyika Leaders Club. Sasa miongoni mwa watu ambao walibahatika na kupewa heshima kubwa sana ya kuperform katika majukwaa yote mawili alikuwa ni Harmonize pamoja na crew yake nzima ya Konde Gang. Na nilishakujulisha hapa kwamba Konde Gang ilikuwa ni crew pekee ambayo imebahatika ama imepewa heshima ya kutumbuiza katika majukwaa yote mawili, tofauti na crew zingine zozote zile. Sasa bahati nzuri ni kwamba Harmonize alihudhuria matamasha yote mawili. Alianza akaperform kule Tanganyika Packers ambako Kajala aliahidi kumsurprise pindi atakapopanda jukwani, lakini pia baadaye alienda viwanja vya Leaders Club ambao wanaita yeye ni uwanja wa kumbukumbu kwake, ni uwanja wa historia kwake. Kama nilivyokuonyesha video hapo mwanzo kabisa, ama nitakuonyesha pia mwishoni, Harmonize alifanya show moja kubwa sana, yani show ya kwenda tuseme, watoto wa mjini anasema show kali, lakini alicheza vibaya mno. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo inasemekana wakati ametoka kwenye show ya Tanganyika Packers kule ya Komaa, alikuwa fresh kabisa, akasubiri muda wa kupanda kwenye jukwaa la Bata la Dar ambayo ilifanyika huku Leaders Club, na hapo ndipo ambako tatizo lilianzia. Mara baada ya kupanda aliperform nyimbo zake. Mara alipokuwa akiperform wimbo wa Manda Kiwe Remix alicheza sana. Sasa katika staili ile ya kucheza, wanasema katika kujirusha ile kuangukia hips, kidogo alikuwa amepata injury kwenye hip, na ye kwa kuwa alikuwa na mzuka mkubwa sana, inasemekana hakutambua kama kuna injury yoyote ambayo imempata kwa wakati huo, so hakujihisi maumivu wala hakufeel kitu chochote. Lakini siku zilivyozidi kwenda, kesho yake akaanza kuhisi maumivu upande wa hip, kitu ambacho kilipelekea kupata maumivu makali na kupata maamuzi ya kwenda hospitali kabisa kutokana na hali hiyo. Sasa changamoto imekuja kwamba ni imekuwaje Harmonize amepata injury hiyo akiwa jukwani, lakini asijitambue kwa namna yoyote ile. Changamoto imekuja ni kwamba yeye alikuwa katika ile moment ya furaha sana, kama unavyojua, alipokelewa vema sana jukwani, so hata kilichokuwa kinatokea kwenye mwili wake, kwa sababu mwili ulikuwa hai, alikuwa hafeel kitu chochote. Lakini taarifa imetupa jambo jema zaidi kwamba mara baada ya kufika hospitali alifika akiwa hoi kabisa, maana alizidiwa na kihoma cha juu kabisa, huku akilalamika maumivu ya hip, lakini pia kichwa ikiwa kinamgonga na alikuwa anatokwa jasho sana. Anasema chanzo kinatueleza kwamba mara baada ya vipimo alionekana kuendelea poa, na walisema hakuna jambo baya lolote kwa, yani hakuwa na internal injury. Lakini yeye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram jana alitumia muda huo kumuishi siku ya kuzaliwa Bossman ambaye ni manager wake, Chopa, ambaye alisema happy birthday man Chopa TZ. Tumepitia mengi mazito magumu ya kukatisha tamaa, still umesimama na mimi wakati wote. Niseme wazi, Konde Gang kama record label na ukubwa wake wote, ikiwa pamoja na kusimamia au kuziamsha ndoto za vijana wengi, ni wazo lako ambalo umelipigania kwa muda mwingi sana. Nitawaambia machache kuhusu Chopa, kijana mwenzangu, tumetoka Mtwara pamoja, alikuja Dar es Salaam kwa kuajiliwa na media, alifukuzwa kazi kwa kutuhumiwa ananisupport, nimempatia rushwa ili afanye zaidi kazi zinazonihusu na sio wengine. Alinipigia simu na kuniambia kilichomtokea. Iliniumiza kwa sababu sikuwahi kumpatia hata sentano kipande. Ukizingatia ni kijana mwenzangu anayetokea familia ya kimaskini na alikuja mjini kufanya kazi kama mtangazaji. Hapo ndipo ukaribu wetu zaidi ulipoanzia. Tumeshawahi ongea mengi, ila ninalolikumbuka nilimwambia, wewe ni kijana mdogo, una nafasi na uwezo mkubwa zaidi ya yeyote unayemuona ni zaidi yako. Leo hii ndio boss wa wasanii wote unaowaona. Yeah, ask him everything about Konde Gang. He is a decision maker. Nadhani alitakiwa kuandika hivyo. I'm just an artist kama wasanii wenzangu Ibra, Angela, Country Wiz, Official Kili, Official Chidi. Ukiniuliza mimi au kuwauliza wenzangu chochote kuhusu biashara au muziki wetu ni kupoteza muda. Check with boss, man, birthday boy Chopa TZ. One more time, happy birthday baba. Akatagi pia Erika Saragoni. So hii ilikuwa ni ujumbe ambao umeamsha hisia za mashabiki wengi sana wa Harmonize. Miongoni mwa watu ambao walikuja kucomment pale ni Country Wiz, lakini pia Sky Tanzania alisema happy birthday Chopa. Kwa mimi ninayekufahamu kabla ya yote haya, najua mitihani uliopitia kwenye maisha na media hapa da. Hongera kwa stage uliofikia mzee, God is good. Aliandika hivyo Sky Tanzania, na watu wengi sana wakadondosha comments hapo. So ishukuliwe kwamba mbali na injury ambayo ilijitokeza kwa upande wa Harmonize, bado alipata nguvu ya kwenda kumwish mtu wake muhimu katika siku yake ya kuzaliwa, na ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine limeleta nguvu sana kwa upande mzima wa Konde Music, wakiamini kumbe yule ndugu yetu tayari hali yake ni njema na anaendelea vizuri kabisa. So Mungu amjalie nguvu Harmonize, na leo mapema kabisa tumemwona maeneo ya beach, so inaonyesha ni kwa namna gani anaendelea kurecover. Nini maoni yako? Dondosha comment hapo nasi tutapita nao moja kwa moja. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini kuna jambo kubwa zaidi ambalo amelifanya na mpenzi wake, nalo tunakuletea hivi punde hapa hapa Hatua TV. Turn on notification kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki. Comment yako ni muhimu, maana Hatua TV with you everywhere.